Kuna mengi ya kusema hapa town, ila sehemu ni moja tu, na ndiyo stori kubwa. Dalali Mtoto, Mpanda Katavi. Hawa ndio mabingwa na wauzaji wa viwanja, mashamba, kupangisha nyumba, kuuza magari, pikipiki, bajaji na vingine vingi. Unachelewa wapi? Sehemu ni moja, ni hiyo hiyo tu, kwa Dalali Mtoto.
Kwa Dalali Mtoto.
Anafanya kufanikisha kile unachokitaka. Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0742117461 na 0624906067. Tunakwambiaje? Dalali Mtoto ndio.
Mimi naitwa Dr. Lucy Herman Mwanisawa, ni daktari, niko kituo cha afya Mazwi kilichopo manispaa ya Sumbawanga mkoa wa Rukwa. Ndio.
Naam, sasa tukiwa tunaenda moja kwa moja kwenye mada yetu ambayo leo hii imetuleta hapa. Kwanza moja, tulikuwa tunataka tupate elimu ya wanawake, namna gani wanawake wanaweza kujitegemea kiuchumi. Kumekuwa kuna wimbi kubwa la wanawake kuwa tegemezi kwa baadhi ya watu fulani, na baadhi pia wanawake kukata tamaa kwamba labda mwanamke anasema mimi sikuingia shule basi siwezi kufanya kitu chochote kwenye jamii, yani sina thamani kwenye jamii.
Niwaombe wadogo zangu watoto wa kike wa mkoa wa Rukwa kwanza wapate mifano kutoka kwetu. Tumesoma mazingira haya haya na tumekulia mazingira haya haya, na changamoto sio kwamba zimeanza leo, zilikuwepo, zitakuwepo na zitaendelea kuwepo. Cha msingi kila mtoto wa kike afokasi kitu gani anakitaka maishani mwake. Ugumu wa maisha sio kwamba sisi tulisoma kwa raha, tumesoma, ndio maana nikasema tumesoma mazingira haya haya ya magumu haya haya. Unakuta mama anapika pombe, ndo mimi nasoma. Kwa hiyo unaweza ukaona nimesoma kwenye mazingira magumu kiasi gani.
Sana.
Baba analima ndio wanauza mazao, mimi nasoma. Kwa hiyo sio kwamba ni hela ya msimu wote. Yaani ukipewa pocket money basi ukumbuke kwamba utapata tena mwakani wakilima mahindi wakavuna. Kwa hiyo ni mazingira magumu sana. Sasa ambacho mimi nilijikwamua, labda niweze kusema, ilikuwa kaela wanakonipa naweza naangalia fursa pale shuleni zilizopo. Naweza nikawa nanunua labda kalamu, boksi la kalamu, naenda nauza. Kwa hiyo nakuwa kale ka pocket money kangu ndo mtaji wangu. Ninapouza kalamu mimi nimenunua labda shilingi 50, naenda kuuza shilingi 100, napata shilingi 50 faida.
Yes.
Kwa hiyo badala ya hela kuisha mapema ilikuwa inachelewa chelewa.
Nachelewa chelewa na inasubiria msimu mwingine.
Nimeuza sana underwear mimi shuleni. Najua tu watu hatufanani bwana. Mtu mwingine anakuja na pocket money, anaishiwa underwear pale, mimi kwenye begi langu nina underwear, namuuzia anapata faida.
Chukua, yes.
Kwa hiyo nakuwa na buy time mpaka baba aje auze mahindi, tayari mimi nilikuwa nimeshasogeza siku zangu za kuweza kuishi pale, kusurvive shuleni.
Ndio, biashara inaendelea. Okay.
Kwa hiyo nitoe rai, sio wote wanaweza kufanya biashara, lakini tuhakikishe tunakubaliana na mazingira tulionayo, kwa sababu maisha ni ya kwako wewe mtoto wa kike, sio ya mwingine. Baba au mama wanakusaidia wewe kukutoa kwenye hatua moja kukupeleka nyingine. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kujiamini, kujikomiti kwamba sasa mimi nimeamua kusoma, nijikite kwenye masomo. Vitu vingine ni vya ziada, kwa sababu hata wanaume wenyewe wanataka mtu ambaye angalau amejikwamua sehemu fulani. Hawataki mtu tegemezi. Sasa hivi maisha yamekuwa magumu, kila mtu anataka mtu ambaye anaweza akamsaidia maishani mwake. Ndio maana unakuta mtu anabeba mimba, anaacha shule, anabeba mimba, baada ya muda anatelekezwa, sababu mwanaume anaona ni mzigo. Kumbe kabla hujafanya maamuzi ya kuacha shule, fikiria kwamba haya ni maisha yangu, natakiwa mimi nijikwamue mimi kama mimi.
Ndio.
Na kwenye kujikwamua kunahitaji uvumilivu mkubwa sana.
Sana sana.
Yes. Kwa hiyo ndicho naweza nikasema watoto wa kike tuwe wavumilivu. Tuwe wavumilivu na tujitoe kweli kweli, kwa sababu yale ni maisha yetu sisi na sio maisha ya mwingine.
Okay. Sasa kuna hii issue kwamba watu wanatamani pia kujua kwamba hivi Daktari Lucy wakati anasoma soma watu walikuwa wamtongozi kipindi kile, Kwamba bana, hebu acha shule, mimi nitakusomesha nikikuoa. Wale watu wanatamani kufahamu hivyo, ulikuwa unawajibu nini wanaume wanaokuja kwa staili hiyo kwako?
Mimi niseme kwa sababu umeamua kuniuliza. Ni vitu vya kawaida. Kama mtoto wa kike nilikuwa napata majaribu. Siwezi kukataa, lakini mimi nilichokuwa nimejiwekea kichwani mwangu, niliona kwamba maisha ya wazazi wangu ni magumu. Kitu pekee ambacho kinaweza kunisaidia mimi kujikwamua kwenye haya maisha magumu ni elimu.
Basi.
Basi, kwa nilifocus. Hata mtu akija namwambia niache nisome. Kama unaweza kunisubiria nikamaliza masomo mpaka nikapata kazi, twende kazi. Lakini unakuta wengi wanakata tamaa, wanarudi nyuma.
Na Lucy,
Na mimi nafurahi wakirudi nyuma kwa sababu naona amenipa space mimi niweze kuendelea.
mbona Lucy ana msimamo sana?
Yeah, ilikuwa hivyo kwa sababu tayari kichwani mwangu nimeshajiwekea kwamba natakiwa nisome ili nije nijikwamue mimi na familia yangu kwenye hili dimbwi la hali ya chini, hali duni. Yes.
Okay, hayo yalikuwa ni maneno ya Dr. Lucy. Nimemuuliza hili swali ili uchukue majibu aliyokuwa anawajibu kipindi kile, na wewe hayo uyatumie. Huo unawajibu wa jamaa wanaokuja kusema bana, wewe acha shule, mimi nitakuoa, na wewe unatumia fursa hiyo kuwajibu kama haya aliyoyasema dada yangu hapa. Lakini pia tunaendelea na kipindi hiki sasa, turudi kwake tena ili atupe nasaha.